Jina langu naitwa Apostle Bishop Peter Rashid Abubakari, kiongozi wa dini ya Kikristo, kanisa ambalo naliongoza inaitwa City of Glory Church International Tanzania. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mungu kwa sababu Tanzania ametukumbuka, kwa sababu nchi yetu ni mara ya kwanza sisi hasa viongozi wa dini pande zote mbili kupokea ugeni mzito na wa heshima kutoka nje ya nchi ya Tanzania na bara la Afrika ambao wanakuja kututembelea. Na kwa sababu hiyo wanakuja kwa sababu ya kufanya tamasha la baraka za ndoa kwa ajili ya Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Maana naamini kwamba Tanzania si wote kwamba watakuwa Tanzania. Ni shirika ambalo kwamba ni shirika la amani duniani, UPF. Na kwa sababu hiyo tunapokea wageni, ugeni mkubwa na mzito. Ndio maana tumekuja pa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Na uwanja huu ni hivi karibuni tu, tunamshukuru sana Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ameufungua hivi karibuni. Kwanza nimpongeze sana rais wetu kwa kazi njema aliyoifanya ya kufungua uwanja wetu huu wa kimataifa international. Na kwa sababu hiyo tuko hapa ili kupokea ugeni huu. Tutakuwa na tamasha moja kubwa ambalo litafanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2019, ni siku ya Jumamosi asubuhi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo ninachukua nafasi ya kuwakaribisha Watanzania wote na wasiokuwa Tanzania katika nchi ya Tanzania ili kwamba muweze kuhudhuria katika uwanja wa Taifa.
Kwa jina naitwa Hamisi Hussein Mtonga, ni kiongozi wa dini ya Kiislamu. Kwanza tunashukuru kwa ugeni huu ambao umekuja katika nchi yetu hii ya Tanzania, kuja kutembelea Tanzania, lakini pia kuja kuwaona waumini wa Tanzania. Lakini kuna mambo ambayo hili shirika la kuweza kuwasaidia watu wa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba wanawachangisha watu kwa ajili ya kujiunga katika kutafuta huu mpango. Hili ni tatizo, si kweli, isipokuwa kuna mkutano tarehe 31 wanatakiwa kama family waweze kuhudhuria katika hilo kongamano. Kwa hiyo mfano mtu anatokea Bagamoyo au anatokea Ilala au anatokea Temeke au anatokea Mbagala, hawezi kwenda kwa miguu. Then wanakaa kama kikundi kuweza kuchangishana nauli ya kutafuta usafiri wa kwenda na kurudi, lakini sio kama shirika wanachangishana mule. Hilo tatizo hakuna. Mimi kama kiongozi wa dini naishi kule mtaani, naangalia mazingira hayo. Kwa hiyo tu niwaombe jamii yote ambayo inotuzunguka kwamba tatizo hilo hakuna. Kwa hiyo tunashukuru huu mpango ni mzuri wa kuweza kuendeleza baadhi ya familia kuweza kujikwamua kiuchumi. Utakapojikwamua kiuchumi, basi unajikwamua katika mazingira ya namna yote.
Ratiba yetu ni kwamba watatembelea sehemu ambazo tumetoa mafunzo kwa wananchi wetu, lakini pia wataenda Morogoro katika mbuga ya wanyama Mikumi, na kule Morogoro pia watakuwa na mkutano na wakina mama wa Women Federation ambao pia kuna wanachama kule, na wao wanaandaa tamasha kama hili mwezi wa 10. Kwa hiyo niombe kila mmoja wetu, hawa wageni ni wetu wote, wanapokuwa hapa tuungane kufanya ukarimu ili wanaporudi kule wakaitangaze vizuri nchi yetu. Miongoni mwao kuna mtu ambaye anajihusisha na movie. Yeye amekuja maalum kwa ajili ya kupata taarifa za mbuga zetu ili akaweze kufanya utangazaji kule atakaporudi kwao.
Though we are different country, different race, and different background, but we love God. We love Tanzania. That's why we come here all the way from Japan, from Korea. Thank you. We first time we come this January to Mbeya, and that's March and April to Arusha, and this is our first time. First time 7 people, and 7 people. This time We come as a 39 people from all parts of Japan. And we want to have a deep relationship with you as a really brother and sister together. As our leader said, we are a same family, same we can, most probably our ancestors come from Africa to Tanzania. That I feel that we come to meet you as really our parents, our brothers and sisters. So we are so grateful by welcoming you last time, and our heart is moved. That's why I called people come from all Japan, from the different parts of the, from Kyushu to near to Hokkaido, all the ages from 19 years old and 81 years old, lady came all the way. You see, this is our expression. We love Tanzania, and Tanzania beautiful country, and people are full of love. That's why we come all the way. This is our first time welcome such a beautiful international airport. Thank you. And I'm so grateful.
Thank you. Okay. Okay.
Thank you.
Wana watu wa security.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.